Yes, zikiwa zimesalia saa chache kabisa kabla ya kwenda kusherekea sikukuu ya Christmas kwa wale ndugu zetu wa Kristo, siku ya tarehe 25 mwezi Disemba ya kila mwaka ndio siku ambayo anazaliwa Yesu Kristo, na Wakristo duniani kote huungana kwa pamoja kwa ajili ya kusherekea siku hii. Na katika upande wa michezo nchini Tanzania, kubwa zaidi ni tetesi za usajili za hapa na pale. Mchezaji huyu anatoka klabu hii kuelekea klabu ile, ambapo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wenye maskani yao pale mitaa ya Msimbazi Kariakoo ndani ya jiji la Dar es Salaam, sasa hivi pia wana maskani yao Bunju kule, tayari wamesha msainisha Saido Ntibazonkiza kutoka katika klabu ya soka ya Geita, matajiri wa dhahabu hawa. Ikumbuke kwamba Saido alishai pia chezea watani wao wa jadi Simba, klabu ya soka ya Young Africans. Kubwa zaidi kwa sasa hivi lililopo mbele ya macho na masikio ya wanasoka wengi nchini Tanzania ni hili swala la Feitoto Feisal Salum, fundi wa mpira kutokea pale visiwani Zanzibar, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram unasomeka kwa jina la Faisal 194 ameposti posta ikiwa inaonyesha maneno yafuatayo. Anasema, asanteni, umekuwa wakati mzuri sana kuichezea klabu ya Young Africans Yanga, klabu yenye historia kubwa na ya kuvutia nchini na Afrika yote. Tumekuwa na nyakati nyingi mchanganyiko, tulifurahi pamoja pale furaha ilipokuja uelekeo wetu, na tulihuzunika pamoja nyakati mbaya zilipotutokea. Nakumbuka mengi mazuri yaliyotokea pamoja na nitasahau yote mabaya kwa haraka sana. Kila ni wakumbuka mashabiki wa wananchi, moyo unakuwa mzito kuwaaga. Hivyo hivyo kwa wachezaji wenzangu na viongozi pia, kwa upendo mlionionyesha tukiwa pamoja kwenye shida na raha. Lakini lisilo budi hutendwa au hunenwa. Kwa hiyo leo nasema kwaherini wananchi. Tena ameiboldi kabisa, ameandika kwa herufi kubwa alafu akaiboldi, kwaherini wananchi. Ila maisha ndiyo yalivyo, mambo huja na kupita, na kuna wakati yanajirudia, mpaka wakati mwingine tena, kwa heri ya kuonana. Alafu akapiga saini yake pale namba 6 kama kawaida ilivyo namba yake, alafu akapiga hashtag daima mbele nyuma mwiko. Sasa kama kawaida mimi nikaamua kupita na comments, uwanja wa comments, maoni ya wadau. Huyu hapa ni msanii wa muziki kutoka hapa nchini Tanzania, Linux Sunday Mjeda JJ Jeda. Yeye anasema huna baya, kila laheri. Official Shilole mama wa Manjumati, yeye amesema da, alafu akatoa machozi mengi kweli kweli. Lakini pia ipo peji ya Yanga Sports Group of Supporters, wao wamekuja wakasema yana muda basi. Nikitazama ukurasa wa Faisal Salum Abdalla unaofahamika kama Faisal 194, mpaka sasa hivi una followers 726,000. Katika kipindi cha interval ya saa 2 zilizopita niliangalia ulikuwa na followers 723,000. Kwa hiyo kwa haraka haraka hapo utagundua amepata followers wapya 3,000 katika interval ya saa 2 zilizopita. Watu bado wanamfuatilia Faisal. Nikiangalia katika page ya Azam Football Club, wenyewe wameposti picha moja tu, inaonekana ni Faisal akiwa na mchezaji wa Azam, lakini ni promo kuelekea kwenye mchezo wa Azam dhidi ya Young Africans, mchezo unaotarajiwa kupigwa kesho katika dimba la Benjamin Mkapa. Azam wanasema one day left, yes, ni mtoko wa Christmas ndani ya uwanja wa Mkapa kesho Jumapili. Ni Azam FC na Yanga SC, tukutane kwa wingi tufurahi pamoja. Nikitembea ukurasa wa Instagram wa Yanga Africa mpaka sasa hivi wameposti picha ya Faisal Feitoto wakiwa wanasema hivi: taarifa kwa umma kuhusu mchezaji wetu Faisal Salum imechapishwa kwenye app ya Yanga. Nikicheki hapa Madi Ali anasema hapo kuhusu mchezaji wetu nimeipenda. Mzee wa Bwaksi anasema neno mchezaji wetu yeye amelipenda. Lakini katika ukurasa wa Faisal niliona comment ya Salama Jabri, huyu ni mtangazaji mkubwa tu kutoka hapa Tanzania, anasema ami, nimeipenda, congratulations, go get them. Sawa, hizo ndizo kubwa zilizotokea katika usajili katika masuala ya michezo kutoka hapa nyumbani Tanzania.